Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, bado niko na Shekhe Haidari ama Sheikh Hasara, na tukiwa tumeendelea sehemu ya tatu, ili shekhe kuna kisa alikuwa anaelezea changamoto ambazo ameweza kukutana nazo katika kazi ya dawa. Kwa hiyo anaendelea na kisa chake, tunakumbuka kule Kimundo. Na
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji. Alhamdulillahi rabbil alamina. Nashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyangu, na Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri, atawaondolea kila la shari. Na ndugu yangu Bwana Suleiman Mbogo, kwa hatua zako unazotoka nyumbani kwako na kunifuata hapa, maana ni mbali unatoka mashallah. Kigamboni si jambo dogo kutoka hapa tulipo. Hapa tulipo ni wilaya ya Ubungo, na Kigamboni ni wilaya mpya nyingine kabisa huko. Nafikiri una mama Fatuma Nyangasa wewe kule.
naam, na dada yangu
Mimi hapa na Heri James hapa. Ndugu zangu, kiukweli kabisa kazi hii tunayoifanya moja kati ya kazi ngumu sana, kwa sababu ni kazi ambayo imelenga moja kwa moja kumhamisha mtu katika dini yake aliyoizoea na kazaliwa nayo. Kisha wewe unaenda kumwambia hapana, usahihi ni huko huku kwangu. Sasa kuna mwingine yuko tayari kukufuata, lakini kuna mwingine anaweka chuki, hayuko tayari kukufuata, lakini anatafuta namna yoyote ya kukuzuia wewe usiendelee na kazi hiyo. Na katika namna ya kukuzuia anatafuta njia mbalimbali, ana njia mbalimbali. Ndugu zangu, kabla sijaenda kukuambia kisa kile kilichotokea kule Kimundo, nikuambie kitu kimoja. Katika moja ya mikoa niliyowahi kuitembelea hapa Tanzania, sitataja ni wapi, lakini OCD aliwahi kutukamata mimi na wenzangu. Alipotuingiza ofisini kwake, kati ya mambo aliyoyafanya, ndugu zangu, alishindwa kuzuia Ukristo wake, akaamua kuitetea dini yake, akawa anatuharasi kwa msingi wa moja kwa moja kwa kutetea dini yake, akawa amesahau kwamba yeye ni mtu wa serikali. Ndugu zangu, jana yake ilikuwa tumeendesha muhadhara mahali karibu na yeye. Moja ya aya tulikuwa tumetoa au katika kazi tulikuwa tunafanya, akatuma mmoja wa mwenyekiti wa serikali ya kijiji pale, akaja kutaka kutuzuia ule muhadhara ambao tunauendesha kisheria. Tukamwambia hatuwezi kuacha kuendesha kisheria hapa. Mwisho wa yote, baada ya malumbano, akasema basi punguzeni sauti ya masupika yenu yasiende mbali. Sisi tukasema hilo tunashindwa kulifanya kwa sababu maandiko yanatuzuia. Basi yeye akaenda karipoti polisi kwamba wale watu wanakashifu, lakini pia nilipojaribu kuwazuia wakakataa. Akatuita polisi. Miongoni mwa mambo aliyotuuliza akasema, nyinyi mmekuja kuambiwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba mpunguze maspika, pia na hilo mmelikataa, lina ubaya gani? Tukamwambia hilo lina ubaya afande, kwa sababu vitabu vinatukataza sisi kusema taratibu. Akataka kujua kitabu gani? Nikamwambia Biblia, katika Isaya 58:1 andiko linasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kumbe ili watu wasikie lazima useme sana, na kitabu kimetutaka sisi hapa tupaze sauti. Utapazaje sauti kama hauna kipaza sauti? Kwa hiyo kupitia vipaza sauti tukapaza sauti na tunapaza sauti. Basi kumbe katika ile meza alionayo katika draw kuna Biblia, ndio akavuta pap, kachomoa.
kaichomoa hapa. Naam,
Hebu nganiangalie. Alipofunua Biblia, bahati nzuri Mwenyezi Mungu akanipa maarifa pale pale, nikamuuliza, sasa niambie wewe afande, hapa tunazungumza na Mkristo au tunazungumza na polisi?
swali gumu hilo.
Jambo hili kwa kweli lilimtetemesha mno. Swali lilimtetemesha kwa sababu pale tulikuwa katika ofisi ya serikali na akatuita kama mtu wa serikali, ghafla ametoa Biblia. Maana yake amedhihirisha Ukristo wake. Sasa jambo hili limemshinda kujibu kama yeye ni Mkristo, limemshinda kujibu kama ni mtu wa serikali. Tuzungumze naye kwa msingi gani? Kwa kuwa alishajua ameshabanwa kisheria, alituachia. Ndugu zangu, baada ya hapo Marumbano yakaendelea. Sisi tulipo katika hicho kisa cha Kimundo, Kimundo iko Arusha, ni kijiji kilichopo katika wilaya ya Arumeru, milimani huko. Kwa wale wanaojua vizuri Arusha, unateremkia pale Tengeru kisha unakwenda huko kama kilomita 5 nafikiri kuingia huko au zaidi kidogo. Pale watu wa maeneo yale baadhi yao kwa wakati ule kwa chuki tu, wao walichofanya walijiandaa kutuvamia katika nyumba tuliyokuwa tumefikia. Na ndugu yangu, nyumba hiyo ilikuwa ni kibanda tu, mwenyewe alikifanya kwa ajili ya duka na kimetengenezwa kwa mbao. Ndicho kibanda tulikuwa tumelala humo watu zaidi ya 8. Hivyo basi wale walipojua sisi tuko mle, kwa hiyo wakatuzunguka ili watuvamie, watumalize mara moja, kwa sababu imeonekana sisi tumekwenda kuwatoa watu wao katika imani walioizoea. Na ukumbuke hapo mahali ndipo ambapo kwa mara ya kwanza tunaambiwa na wenyeji walikwenda wazungu kufikisha Ukristo, lakini kwa wakati huo hawakukubaliana na Ukristo, wakawaua wazungu wale, wakawazika. Baada ya kuwazika, Wameru wakabaini kwamba hawa watu tumewazika bila kujua kama wametairiwa au la. Na katika mila ya Kimeru kutairi ni lazima, na usipotairi kama vile umetabalaa. Kwa hiyo wakawafukua wale watu, wakawakuta kwamba hawajatairiwa, wakawatairi wakiwa maiti, wakawazika tena. Na sisi tukaoneshwa makaburi hayo ya watu hao. Sasa fikiria, watu ni wakali kwa kiasi hicho, alafu unakwenda eneo kama hilo na wewe ukafikisha ujumbe sawa na kile kisa kilichompata Abdullah bin Mas'ud alipouliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani ataenda kuwasomea Qur'ani wale makafiri? Akajitolea yeye akaenda kuwasomea, akijua makafiri kwa wakati ule wa Makka walikuwa ni watu hawataki kusikia hicho kitu. Sisi tumekwenda sehemu kama hiyo, na mkakati wao ilikuwa ni kutumaliza. Lakini angalia, sisi tulikuwa tunaishi na kijana mwingine mle ndani, lakini wa pale pale, mamake akamuita, si Muislamu.
Muislamu ambao hapo mlipofikia
Tulipofikia ni kwa Muislamu wa kusilimu.
wa kusilimu
Naye akaona kwamba namna ya kufikisha ujumbe kwa ndugu zake ni kutuita sisi. Kwa hiyo maana yake tumefika pale, Muislamu alikuwa yeye na kijana mmoja alikuwa ni mfanyakazi wa Kirangi, alikuwa ametolewa Kondoa huko. Ni hao tu. Kwa hiyo wakati tuko na yule kijana anaitwa Max, tuko na yule kijana, mamake akamwita kwa njia ya simu ili aende akamsaidie ng'ombe kuzaa. Sasa wakati anatoka, wale jamaa kumbe wako nje pale. Wao wakadhani pengine ni mmoja wetu sisi, wakaanza kumkata mapanga. Kijana alipokuwa anajaribu kukinga mkono wake ili wasimkate usoni, wakamkata mkono, akapiga kelele. Kwa bahati nzuri, mmoja kati yetu tuliokuwa naye, Mwenyezi Mungu alimjalia, alikuwa na silaha, akatoka kwa haraka baada ya kelele, akapiga juu risasi, wakatawanyika. Ndio ilikuwa nusura yetu ya namna hiyo. Kwa hiyo tunakabiliana na changamoto za vitisho vya sura kama hiyo. Wakati mwingine mtu anakuja kukwambia, wewe acha kazi hii, wewe shida yako kwani ni nini? Una tatizo gani wewe? Kama ni chakula tutakupa, hebu achana na mambo haya. Kwa hiyo kuna watu wanakuja wanakushawishi kwamba bwana, hebu acha kazi hii, una shida gani kwani? Rudi katika Ukristo. Mwaka 2007 nikutana na changamoto hiyo. Mmoja wa maparoko alinishawishi angenipa milioni 10 ya mwaka 2007.
nyingi sana.
Ni nyingi kweli kweli, wakati ule ilikuwa nyingi, na hata sasa ni hela nyingi. Kwa hiyo ingekuwa tunafanya kazi hii kwa ajili ya pesa, sasa hizi tungekuwa tushatoka huku. Na ningetoka kwa propaganda, ningeweza kuutetea Ukristo kwa propaganda, na wengenisaidia sana kwa madai kwamba huyu bwana katoka katika Ukristo ni shehe na hivi. Lakini ndugu zangu watukufu wa Islamu, mimi naelewa bora nife njaa kulikoni kuhama katika dini hii ya haki. Allah anasema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hii ni sura ya 19 aya nambari 19. Sura ya 3, sura ya Al-Imran. Sura ya Al-Imran sura ya 3 aya nambari 19. Sura hii hii ukienda aya 85 Allah anasema wa man yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal hasirina. Na yoyote anayechagua dini nyingine sio kuwa Uislamu, basi haitokubaliwa kwake, na akhira atakuwa katika watu wenye hasara kubwa zaidi. Kwa hiyo najua mimi hasara ya hapa duniani ni ndogo sana. Utapata hasara ya kulala na njaa, Utapata hasara ya kufungwa, utapata hasara ya kupigwa, utapata hasara ya vitisho, utanyang'anywa mali na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini hasara ya mbele ya Mwenyezi Mungu ni kuingia katika moto kwa milele, khalidina fiha abadan. Mwenyezi Mungu atunusuru mimi na nyinyi inshallah. Tuifanye kazi hii bila kujali vitisho, huku tukijielimisha zaidi, tuifikishe kazi hii kwa uweledi na kwa taaluma zaidi.
Naam, labda kwa sasa hivi tupo katika kipindi cha mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na ukitazama kwa watu ambao wana fikra nzuri utagundua kabisa sasa hivi nchi imetulia, hali ni nzuri. Hata katika mambo ya kisiasa tunakuta sasa hivi hata wanasiasa wanamtaja vizuri Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa sisi pia katika watu wa dawa pia hatuna budi sana kumuomba Mwenyezi Mungu ili nchi yetu endelee kuwa na amani na sisi tupate nafasi ya kutangaza dini. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Wakristo wanafanya mikutano na Waislamu tunafanya mikutano. Kama sasa hivi tupo Manzese pale, tumepewa kibali, tunafanya mkutano wa amani kabisa, na wapo Wakristo wanakuja wanauliza maswali, tunauliza maswali na wao wanatuuliza maswali. Labda unasema nini katika kuendelea pia kuwashawishi watu waweze kumjua sana Mwenyezi Mungu ili nchi iendelee kuwa na amani, na tuiombee serikali yetu iendelee kufanya mambo mazuri, tukiwa tunajipanga kuandaa kuhesabiwa katika sensa ambayo muda si mwingi sana tutaingia katika kipindi hicho. Labda unasemaje na ushauri Waislamu wafanye nini katika kipindi hicho tulichokuwa nacho? Na
Kwanza ndugu zangu, kazi hii ya dini namna ya kuifanya, wala usisubiri mtu aje akwambie. Katika mazingira yoyote lazima uifanye, na hakuna nyakati yoyote ulipita eti serikali ina tamko lililo wazi kabisa msifanye mihadhara. Wanachosemaga tu msifanye mihadhara ya kashfa, na ndicho kitu tunachokwepa mpaka sisi, hata sisi kumkashifu mtu sisi tunamueleza mtu kwamba hapo uliposimama sipo, kwa sababu kama mimi Allah kanijalia sioni. Kwa hiyo mtu akija kusema Ustazi Asala ni kipofu, haja nikashifu, kaniambia nilivyo. Lakini mimi nikisema bwana, ndani ya Biblia hakuna aya yoyote inayosema Ukristo ni dini ya Mungu, wala Yesu hajawaambia watu ingieni kanisani. Hapa ili nionekane nimekosea, lazima itafutwe aya inayothibitisha kwamba hapana, kwenye Biblia aya hii. Kwa hiyo basi tunachotaka kusema ni kwamba mahali popote pasipotajwa Mungu hakuna amani hapo kabisa, kwa sababu katika kitabu cha Ayubu sura ya 22 aya 21 kuna maneno yanasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa kumjua Mungu, kwa kumtaja Mungu ndio amani inapatikana. Sisi hapa tunafundisha kusema ya salam, ya salam, ya salam, ndio amani inapatikana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nyinyi Waislamu, hasa nyinyi Waislamu, simameni vizuri katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Simameni vizuri katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Dini yenyewe ya Kiislamu inaitwa dini ya amani. Ili amani ipatikane, lazima sisi tusimame tumtaje sana Allah. Ndugu zangu watukufu Waislamu, na nyinyi ambao sio Waislamu, nchi hii haitatokea vita ya dini kwa ya dini. Dini hii italetwa kama kuanzisha vita, kama labda ataleta wanasiasa, lakini sisi watu wa dini hatutaleta vita vya dini hata siku moja. Kwa sababu Bwana Mbogo mfano mzuri, mimi mwenyewe nimeshakwambia mwanzo katika vipindi vilivyotangulia kwamba mama yangu mwenyewe hakuwahi kuwa Muislamu, aitokea katika Ukristo. Maana yake dada zake ni Wakristo, shangazi zake ni Wakristo. Haya, mimi nikinyanyua panga napigana na Mkristo, namuua nani? Namuua bibi yangu? Haiwezekani. Mimi katika familia yangu, mke wangu familia yake ni Wakristo wapo. Sasa unampiga mkweo? Hamna. Kwa hiyo katika nchi hii vita ya dini haitatokea, lakini hiyo haizuii sisi kutofahamishana kwamba mwenzangu uliposimama sipo. Kwa mfano, Mkristo ana haki ya kutangaza Injili katika nchi hii na anakupa andiko kabisa, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka na asiyeamini atahukumiwa, si ndio? Anaambiwa akatangaze Injili kwa kila kiumbe. Sasa Muislamu sio kiumbe.
Sasa anapotoka Mkristo nyumbani kwake kutangaza Injili, anamtangazia Muislamu ili awe Mkristo. Na mimi katika Qur'ani sura ya 3 aya ya 64 Mwenyezi Mungu ameniambia kwamba waite katika neno waite Mayahudi na Manaswala katika neno lililo sawasawa baina yenu na baina yetu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusiwafanye baadhi yetu kuwa ni miungu badala ya Mwenyezi Mungu. Wakikataa, wakikengeuka, semeni sisi tumesilimu kwa Mola wa viumbe wote. Kwa hiyo mimi nalazimishwa kwa mujibu wa Qur'ani, sio kwa mujibu wa katiba. Hapana, pamoja na uhuru wa kutolewa na katiba, lakini vitabu vimetutaka sisi waumini tuhubiriane. Mimi nimtangazie nilicho nacho ambaye si Muislamu, ambaye si Muislamu anitangazie alicho nacho, anitangazie mimi, alafu mimi ndio niamue niende wapi. Bali katiba yetu sisi imeenda mbali zaidi, imesema kwamba unaweza kumshawishi mwenzako katika dini yako hata kwa njia ya uongo. Ile sura ya 19 katika katiba, ibara ya 19 kifungu cha kwanza na cha pili kinatoa uhuru huo pia. Lakini sisi wanadini, natoa wito kwa Waislamu na Wakristo tusiitegemee katiba, kwa sababu katiba sinabadilishwa tu. Mtu kalala kaamka kasema bwana, katika kuanzia leo kwa mujibu wa katiba kifungu hiko tumekitoa, mtafanya nini? Sisi kwa mujibu wa vitabu vyetu kutangaziana dini na imani zetu ni ibada kwetu. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan anatajwa kwamba anaupiga mwingi. Anaupiga mwingi kwa maana ya kwamba anajaribu kuyatazama makundi yote, huku akitutaka sisi tuishi kwa amani, kwa utangamano, na wakati wote tunaona mijadala ya maaskofu, mashehe wakiombea dua nchi, na sisi tunafanya hivyo hivyo, kwa sababu bila amani ya dini yetu tutatangazaje? Kwa hiyo sisi hapa tunaitangaza amani na tunataka nchi iwe na amani. Allah aiepushe na kila balaa, aiepushie balaa la mafuriko, aiepushie balaa la ukame, aiepushie balaa la vita, na kila mwenye nia mbaya na nchi hii Mwenyezi Mungu aikandamize mipango yake kabla haijatufikia sisi. Kwa hiyo sisi tunatoa kongole kwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye yeye kimsingi ameifanya nchi sasa kuwa na utulivu fulani. Hata baadhi ya wanasiasa ambao wamekimbilia nje sasa hivi nasikia wanafikiria kurudi. Nafikiri hata ndugu yangu mmoja Mr. Godbless Lema aliwahi kutweet akasema, akatoa Mathayo 2:13 inayosema kwamba Yusufu, mchukue mtoto na mama yake wapeleke Misri ukakae huko hata nikwambie.
Kwa maana
Kisha akamwambia rudi, kwa sababu wale waliokuwa wanaitafuta roho ya mtoto ili waiangamize. Nafikiri hiyo ndiko lipo, nafikiri Herode ya.
andiko lipo hilo ambao alikuwa anakusudiwa Herode.
Kwa hiyo sasa sijui bwana Godbless Lema kwake Herode alikuwa nani sijui.
Hata mimi sijajua.
Karibu sana nyumbani bwana Lema na wengine wote.
Na wakaribia kabisa.
Karibu nyumbani, nyumbani kumenoga, karibu.
Vizuri kabisa, huyo ni Sheikh Haidari, na sisi tunasema kama wahadhiri hatuna mashaka na serikali, wala serikali haijawahi kutuzuia tusifanye mihadhara. Serikali hata kama tutakuwa tumewasilimisha watu wa Tanzania nzima, serikali haina shida. Wanachotaka tu watu waambiwe maneno ya Mungu kwa amani kabisa, mtu akubali yeye mwenyewe kama katiba inavyosema ibara ya 19 kifungu cha kwanza na cha pili. Kwa hiyo sisi kama Waislamu hatuna shida na serikali yetu, hata Wakristo naamini hawana shida na serikali hii, kwa sababu sasa hivi mimi naona kila mmoja anajiona yuko huru, na tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nchi yetu na rais pamoja na viongozi wote ambao anashirikiana nao waweze kufanya mambo mazuri katika nchi yetu, tupate neema, kwa sababu leo vita ikianza, ndugu yetu ni kipofu, anakimbiaje huyu? Ni kitu ambacho hakipo, ila wapo watu ambao wanachafua dini ya Uislamu kwa kuibeba bendera ya Uislamu katika kufanya uhalifu. Lakini pia zitakuwa ni mada maalum tutaanza kuzisema kama mashehe hawasemi, ili watu waonyeshwe Uislamu sahihi. Uislamu ni amani. Kwa hiyo watu ambao wanaharibu na kuchafua Uislamu hata sisi hatukubaliana nao. Kwa hiyo inshallah, baada ya kusema haya, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili uendelee kupata video zetu mbalimbali, kuiona mihadhara mbalimbali, tukifikishiana maneno ya Mungu kwa amani. Mimi naitwa Sheikh Suleiman Mbogo, ni mhadhiri katika taasisi ya Al-Mahdi Islamic Propagation Center, na mimi ni katibu wa mkoa wa Dar es Salaam. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.